Mwana Hasbilioni baada ya Jabulanti kutangaza kujitoa KONDEGANG na akawa ametumia akaunti yake ya Instagram pia kuthibitisha hilo. Leo ameibuka naye aliyekuwa meneja wa Harmonize kipindi fulani, na baadaye watu wakahisi ya kwamba amejitoa, lakini pia baadaye mambo yakakaa sawa, na sasa hivi tunamtambua pia kama bado meneja wa Harmonize. Namzungumzia Madam Mjerumani mrembo ambaye anafanya kazi kama meneja wa Harmonize. Sasa Madam Mjerumani amekuja akaandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza ambao ni ujumbe unaoweza kujibu kile ambacho alikuwa amekiandika Jabulant cha kutangaza kujitoa KONDEGANG, lakini akiwa anamtakia mema, of course amemuunga pia mkono. Jabulant alikuwa ameandika kila kitu kina mwanzo na mwisho wake, kwa herini KONDEGANG. Sasa amekuja hapa meneja huyu Mjerumani na kuandika ujumbe ambao unamtakia mema pia Jabulant. Ameandika, I wish you all the best in your new journey. Your contents will always remain a valuable asset to the team. I love you son. Jabulant. Ninakutakia maisha mema kwenye safari yako mpya. Yale uliyoyazalisha ndani yetu yataendelea kuwa sehemu mojawapo ya vitu vya thamani kwetu. Ninakupenda sana mwanangu. Jabulant. Jabulant aliiona komenti ya madam, naye kambidi aje pia kuweza kushukuru kila ambacho alikiongea madam, akamwambia asante sana mama yangu, na akamwachia pia alama ya kopa, yani love. Mimi kazi yangu nilikuahidi ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na updates ambazo ninakuwa nimezipokea. Baada ya kuweza kuipokea hii, nitakusogezea pia updates zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza, lakini nikuache na exclusive interview ya Kajala.
Tuko na Kajala. Of course Kajala ameweza kufika kwenye duka la Rehema. By the way, Kajala ni tunaweza kusema ni ambassador ama
Yeah, unaweza kusema hivyo.
ni ambassador. Okay. By the way, hongera. Leo ni birthday yako, ilikuwa ni jana na leo pia.
Asante sana.
Unafikisha miaka mingapi?
Mbona nishasema ni mpaka nishasema tena.
Umesema kwenye mitandao lakini pia kwenye exclusive interview kama hizi hujazungumza Kajala.
40.
40. Okay.
Yeah.
Kila mtu ana la kwake unajua. Kwa hiyo leo tumewa prove kwamba Kajala na miaka 40 sio
Yes.
sexy.
Na kwa nini Kajala hukuamua kuficha miaka yako? Maanake kuna wengine bado wana miaka 30 mpaka leo ndani ya miaka 10.
Sikuona sababu, alafu mi tokea mwanzo nisijawahi kuficha miaka yangu. So, yani ghafla tu saizi ningesema na miaka 29 ingekuwa ni kitu cha ajabu.
Okay.
So mi sipendai kuficha miaka, nasema ukweli, yani atakayekubaliana na hilo haya akubaliane, atakayekataa hivyo.
Kuna comment nyingi sana kwenye mitandao, watu wanadai kwamba Kajala amegoma kuzeeka, labda pengine jinsi ambavyo ulivyoanza kutease zile picha zako wakati unataka kuelekea kwenye birthday yako, kuhusiana na zile picha ambazo zilionekana huko swimming na nini. Hebu tunaizungumziaje hii pia?
Always watu wa mtandao kila siku wamezoea kuongea. Hata nisingeposti hizo picha wangeongea. So na mimi birthday yangu hii niliamua, nilisema kwa sababu natimiza miaka fulani, so nataka kuonekana vizuri hivyo. Sijali mtu yote atajaji vipi, lakini mimi mwenyewe I wanna look sexy, that's it. Na nimefanya basi.
Lengo la kupiga zile picha ilikuwa ni
Kusherehekea birthday yangu, that's it. Hamna kitu kingine.
miaka mingine Kajala huwa post picha za namna hii.
Ndio maana nilisema, yani yeye niliweka kwamba nikifikisha miaka fulani nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yes.
Unachukuliaje zile comment labda pengine watu wanadai kwamba wakiona kwenye mitandao kama hivi ambavyo ulivyoposti zile picha. Umeposti then watu wanasema ah, Kajala si mkubwa huyu, hizi picha za nini sasa hizi?
Sasa ukubwa unanisaidia nini mimi? Kwa hiyo kama nikiwa mkubwa.
Labda pengine labda ungepiga picha umevaa nguo kama hizi kwenye birthday zao, birthday yako.
Ndio maana nakwambia mimi hainishughulishi mtu anaongea nini. Mimi nimefanya kitu ambacho kimenifanya mimi niwe na furaha.
Okay.
Yeah, so me. So wanataka waandika wanaandika, mimi na post picha naondoka.
Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi ile tulifanya interview na tulikuja kwenye birthday yako, ilikuwa ni Afrika, I mean, ilikuwa ni Bamaga pale. Tukakuuliza kuhusiana na mdogo wake na Paula. Ukawa umeahidi kwamba huu mwaka hautaisha, lakini pia ilikuwa mwaka juzi ile, mpaka leo mdogo wake Paula hajapatikana. Plani zikoje kwanza?
Atapatikana tu Mungu akipenda inshallah.
Okay.
Yeah.
Na Kajala, kwa jana ambao wamehudhuria kwenye birthday yako waliona keki yako imechorwa Simba. Wengi wamejiuliza Simba ni nini na kwa nini amechorwa Simba. Hebu naomba basi uweke wazi ili watu waweze kufahamu hasa maana halisi ya Simba kwenye keki yako.
Imewekwa Simba kwa sababu mimi nyota yangu ni Simba na ndio maana walinitengenezea keki. Tena nitengenezea Paula, alinitengenezea keki ya Simba. Yeah.
Kuna ujumbe aliweka Paula kwenye Instagram yake kwa ajili ya wishing ya wewe kama mama yake, ambaye mtu wa kawaida waliosoma walitoka machozi. Hebu niambie kwa wewe ulivyopokea ule ambapo Paula aliandika kwamba kama ikitokea kufa basi aanze yeye, wewe ubaki.
Kwanza tumekuja hapa kwa ajili ya duka, lakini naona mnaniuliza vitu vingi sana.
Kidogo sio mbaya.
Nimeshona hizi two piece. Kwa mtu yote naye akitaka anaweza akashona akapendeza kama mimi. Yes. Hayo mengine tutakutana mtaani.
Jana umejizawadia nini cha special ambacho pia labda pengine mashabiki wako hawajaona?
Kuna kitambaa kile pale cha chuchu unaweza kumnunulia mwanamke wako kampendeza sana.
Na kwa kuhusiana na ubalozi Kajala, labda una waahidi nini? Yani watu labda wanaokuja dukani hapa, mwingine anachukua leo kitambaa, kesho anakaa miaka mitatu anakuja kuchukua tena.
Hapana, vitambaa vinatoka kila siku. Yani na unaweza ukashona kila siku. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa huku nakuja mara kwa mara, kwa nikiwa nakuja huku nawekea hata Insta live waone vitambaa, watu wananunua kila siku na unashona kila siku. Shughuli zipo kila siku, huwezi kuvaa nguo uliovaa mwaka jana ukaivaa mwaka huu, au nguo uliovaa jana ukaivaa tena kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo kila siku watu wanashona nguo.
Wengi watajiuliza hivi Kajala kwa nini amefikaje mpaka Tandika? Wengine watajua labda huyu ni mdada fulani anaishia kule Masaki wapi, ataenda kwenye maboti, lakini imekuwaje ukafika Tandika?
Ndo wanahisi hivyo, lakini ndo niko Tandika hapa. Niko Tandika na nawaelezea waje kwenye vitambaa. Unajua tusiishi maisha sana labda ya Instagram au ya nini. Kuna maisha mengine ya kawaida. Watu wanaenda, unaenda sokoni, unaenda wapi, kokote unafika. Kwa hiyo mimi niko Tandika na nawaambia waje wanunue vitambaa. Yes.
Asante.
Kwa jina naitwa Remao, ni muuzaji wa vitambaa Tandika sokoni kwenye gorofa la Tandika Plaza. Nimefurahi leo Kajala kaja kunitembelea katika duka langu, nimefurahi sana na namshukuru. Nasema asante kwa sababu kanionyesha mapenzi sana, kwa sababu jana alikuwa kwenye birthday yake, leo kaamka na uchovu. Kwa wote lazima anajisikia yani mwili kuuma. Mimi mwenyewe hichi kishughuli tu kidogo, lakini hapa nilipo naumwa. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimemwona, nimefurahi, kashona kitambaa kutoka dukani kwetu, kapendeza mashallah. Kwa hiyo na mimi nawaambia wateja wangu karibuni sana Tandika. Tuko Tandika sokoni kwenye jengo la Tandika Plaza. Hivyo nawakaribisha.
La mwisho
Asanteni sana. Instagram naitwa Remao na kuna nyingine inaitwa Vitambaa Modern Quality.
Kajala, tutegemee pia hata harusi ya mtoto wako vitambaa vitatoka hapa, si ndio?
Inshallah vitatoka hapa.
Harusi ya Omari na Paula, si ndio?
Sala utakavaa kina Imelda nini vitatoka hapa.
Ni lini labda harusi?
Da.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.